Umoja, mshikamano pamoja na upendo wa hali ya juu nazidi kuona kwa watu wengi sana, na kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuona mshikamano wa wana East Africa wengi kuelekea tuzo hizi kubwa ambazo naweza kusema sio tu wana East Africa au barani Afrika tunazitazama na kuzisubiria kwa hamu, bali dunia yote kwa ujumla, macho pamoja na masikio ya watu wengi yako Juni 27, yanaisubiria Juni 27 I mean, ambapo itakuwa ni siku ambayo tuzo za BET zitaenda kutolewa. Bila shaka itakuwa ni siku ya Jumapili. Nimekuambia kwamba umoja, upendo pamoja na ushirikiano na kusapotiana nazidi kuona kwa wasanii wetu kutoka hapa East Africa. Naona wengi wasanii wa maigizo, wasanii wa muziki, wasanii sijui wa nini wanamsupport Diamond Platnumz cause ndo msanii pekee kutoka hapa East Africa ambaye anaipeperusha vizuri bendera ya muziki wetu hapa East Africa. Na naweza kusema, naomba niseme tu, niweke wazi, jamaa huyu akipeperusha bendera, watu wengi sana au mashabiki wengi wa muziki kutoka hapa East Africa waga tunakuwa na tumaini cause anafanya kazi nzuri na anajituma sana. So bila shaka hii tuzo inaweza kuja hapa nyumbani kwenye ardhi ya Afrika Mashariki yetu. Jamani, mimi waga najumlisha Afrika Mashariki yote kwa ujumla cause kiwanda cha muziki wetu ukiwa huko magharibi mwa Afrika wanaona ni wamoja. That's why nami pia naona Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, even Congo pia Afrika Mashariki na Kati na nchi nyingine kadha wa kadha nearby ambazo zinaufahamu na kutambua na kupenda muziki wetu wa Bongo Flava, basi it's better tumsupport nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava kwenye tuzo hizi za BET. Na hapa naomba niwaambie tu kwamba watu ambao wanaruhusiwa kupiga kura ni wale music industry experts ambao watakuwepo kwenye ile academy ya BET. Ndio watu ambao watakuwa na sifa za kuweza kupiga kura. Wanaepusha jambo moja. Unajua mtu yeyote akiruhusiwa kupiga kura, kama unavyoona, nadhani unaona kuna mambo yanaendelea mitandaoni huko, kuna baadhi ya watu wanataka kuanzisha kampeni ya sasa huko Twitter ya kumpigia kura Burna Boy ili aweze kushinda. So tuzo kama za Grammy pamoja na BET waliyaona mambo kama hayo, wakaona ili kuepusha kumpa mtu ushindi ambaye hastahili, it's better wale music industry experts ambao wako kwenye ile academy ya BET basi ndio wapige kura kudetermine au tupate mshindi kihalali, kama ambavyo tuzo za FIFA tuseme au Ballon d'Or zinavyofanyikaga. Wale team captains pamoja na makocha sijui ndo waga wanaitwa, wanaenda huko wanapiga kura, tunapata mshindi bila chuki, bila nini wala bila nini. Nimeona kuna baadhi ya watu tena wana East Africa wengine wa Tanzania kabisa, mtu kama Mwijaku naona pia amesema kwamba atampigia kura Burna Boy. Sasa habari ni kwamba hataruhusiwa pia kupiga kura. Inabidi watu wote ambao mlikuwa pengine mnamwombea mabaya Diamond Platnumz, sisi kama wadau wa muziki kutoka hapa East Africa, sisi sio mashabiki, hatuna upande, ni wadau wa muziki kutokea hapa Afrika Mashariki, wote tumeungana kuhakikisha tunamsupport ili tuzo hii iweze kuja nyumbani ituheshimishe kama wana East Africa, cause ndo msanii pekee kutokea hapa East Africa anaipeperusha bendera ya mziki wetu huu. Angekuwepo mwingine mimi tungempigia. I mean, angekuwepo mwingine tungemsupport, ila yupo yeye mwenyewe, tufanyeje sasa? Tumsupport Burna Boy, tumsupport Wizkid? No, lazima tusupporti cha nyumbani, naye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Sasa wasanii wengi sana wa maigizo wameandika jumbe tofauti tofauti kupitia kurasa zao za mitandao ya Instagram. Miongoni mwa wasanii hao ni Irene Paul. Huyu ni msanii wa muziki, kumradhi, sio msanii wa muziki, ni msanii wa maigizo. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram aliandika ujumbe huu: Tanzania yetu, let's vote. Yalihisi pengine watu wote wanaruhusiwa kupiga kura, lakini sio. Ifike mahali tuthamini juhudi za mtu binafsi katika kuleta heshima kwa taifa letu na tuache mengine yote pembeni. Hebu tufikie stage kukubali kwamba at the end of the day huu ndio nembo na kinara. I mean, huyu ndio nembo na kinara, kwamba Diamond Platnumz ndio nembo na kinara ya mziki wa Tanzania kwa sasa. Diamond Platnumz ndio nembo na kinara wa muziki wa Tanzania kwa sasa. Sikatai na wala sipingi kuwa kuna wengi wazuri zaidi yake na kuna wanaofanya vizuri, lakini haitatosha kumvua Platnumz heshima aliyotuletea kama Tanzania pamoja na mengine yote yanayoendelea. Wengi watafuata, lakini ni baada ya yeye kuchora ramani ya jinsi inavyofanyika. Ninatamani tumpigie kura kwanza huko BET, then turudi nyumbani tuongee tunavyojisikia, maana at the end of the day tutakuwa tumeshatambulika zaidi na kujulikana kama Tanzania. I mean. Let's vote and vote and vote again. Tuipeperusha vizuri bendera ya muziki wetu kutokea hapa Afrika ya Mashariki. NB. Jamani, kwa wale wa matimu na maneno ya machochezi, posti hii haiwahusu. Naona hapo Diamond Platnumz alikuja na kureply wa ujumbe ambao Irene Paul aliupost na kusema kwamba Swahili Nation, akaweka emoji za mikono kama anashukuru hivi. Lakini haikutosha, ujumbe huo umeungwa mkono na aliyekuwa mpenzi wa Harmonize anaitwa KAJALA. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram aliandika ujumbe ufuatao, akasema kwamba akiambatanisha juu na picha ya Diamond Platnumz aliyoipost ile ya BET ya nomination, akasema kwamba naungana na Irene katika hili. Uzalendo kwanza, hii ni hatua kubwa sana kwa sanaa yetu. Ujumbe ni ule ambao akarepost ule ujumbe ambao Irene Paul aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So naye pia aliungana na watu wengi sana. Lakini pia sio hao tu, huwezi amini, Shamsa Ford, msanii wa muziki, kumradhi, msanii wa maigizo, yani nimenogewa na msanii wa muziki mpaka kero. Msanii wa maigizo kutokea hapa East Africa, naye pia aliposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika ujumbe ufuatao: ogopa mtu ambaye hakubali kushuka. Kila siku yeye ni mwanafunzi anajifunza. Tangu nyimbo yake ya kwanza mpaka leo sijawahi kusikia nyimbo yake mbaya. Tofauti kabisa na wanamuziki wengine, huwa wanabahatisha tu. Nasibu wewe ni mshindi tayari. Kitendo tu cha kuonekana uwepo wako, hakika umetangaza nchi yetu. All the best Baba T. Akamtag Diamond Platnumz. Hakika anastahili pongezi na anastahili kabisa kusapotiwa kwenye hili. Kwenye ile posti ya nani KAJALA, niliona chini hapo kuna comment ya Diamond Platnumz alikuja kuacha oni lake pale akaandika Swahili Nation. So Diamond Platnumz pia alikuja na kumshukuru KAJALA Frida kwa kusupport movement zake, kuhakikisha kwamba anawahamasisha watu kumsupport nguli huyu ya muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ili tuzo hiyo iweze kuja nyumbani hapa hapa East Africa. Ebane, na imani nawe pia ni miongoni mwa watu ambao utaungana na mamilioni ya watu duniani kote kuhakikisha mnamsupport nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava, hata kama sio kwa kumpigia kura, lakini pia kwa kuwafanya wale members wa ile academy basi kidogo wamasike, alafu waone balala huyu mwamba sio la nchi hii. Wahakikishe kwamba wote wanampigia kura Diamond Platnumz au kuhamasisha wale memba wa ile Recording Academy wampigie kura nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hapa wale watu ambao wana chuki za hapa na pale achaneni nao. Even hata kama wewe pia ulikuwa una chuki zako, basi hakikisha unaziacha au unaziweka kando, alafu tuhakikishe tuzo inakuja nyumbani hapa East Africa, tuweze kujivunia kwa mara nyingine tena tuzo hiyo kuingia hapa nchini. Rayvanny alishawahi kushinda pamoja na nani Eddy Kenzo, ndio wasanii pekee kutoka hapa East Africa ambao wamekwisha wahi kushinda tuzo hiyo katika vipengele ambavyo walichaguliwa kuwania. Wema Isaac Abraham Sepetu, msanii pia wa maigizo maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, naye pia amemsapoti Diamond Platnumz na yuko upande wa Diamond kuhakikisha anapambana ili tuzo hiyo iweze kuja nyumbani. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameposti ile picha na kuandika ujumbe ufuatao: Go get him Simba, akamtag Diamond Platnumz. Naona hapa comment ya Diamond alikuja kwenye sehemu ya maoni na kuandika one time for Swahili Nation, one time for Swahili Nation. So WEMA SEPETU pia amemsapoti nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava na kumhamasisha pamoja na kuhamasisha watu wengine kumsapoti ili tuzo hiyo iweze kuja hapa nyumbani. Karibia wasanii wengi sana wa maigizo naona wako upande wa Diamond kwenye hili, ukiachilia mbali wale wachache ambao wana chuki zao binafsi, lakini sisi tunaangalia watu wengi. Palipo na wengi kuna Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. So Mwenyezi Mungu pia anaweza kutia hapa baraka zake na kuweka wepesi ili jambo hili liweze kuwa la mafanikio. Maoni yako sasa ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa middlesimba. Bye bye till the next time.